Halo, habari?
Salama salama.
Mzima?
Niko poa.
Habari za Iringa?
Safi safi.
E bana, samahani.
Eh.
Mimi naitwa Ivan Oneseven, waga nafanya vipindi vya mapenzi hivi mtandaoni.
Ndio.
Sasa leo bana nikapata bahati ya kukutana na mpenzi wako wa roho.
Eh.
Mimi nipo maeneo ya Iringa hapa. Na Niko maeneo ya Iringa.
Uko maeneo ya Iringa?
Si ndio ambako unaishi?
Ya.
Akaniambia bwana, mimi mpenzi wangu huyu anaitwa Fadhili, ni dereva wa magari makubwa, lakini mbali na hivyo tumepanga mwaka huu tuoane, lakini pia tupate mtoto.
Sahihi.
Sijui umenipata?
Nishakupata babu.
Na amesema kama ikitokea umemtaja ana zawadi yako kubwa.
Sasa alivyokusema?
Alivyosema ndio hivyo. Sasa nimekutana naye Iringa hapa, unaweza kututajia mpenzi wako sio tu wa Iringa, wa maisha yako wewe, anaitwa nani? Ili zawadi na vitu vingine viendelee, yani zawadi, ndoa, mtoto. Ingawa nimesikia unataka mtoto kwanza.
Eh.
Unataka kwanza mtoto? Afu ndoa. Kwa unataka ianze ndoa au anze mtoto?
Sasa mbona mtu mwenyewe hata mwenyewe unaweza kumtaja?
Ah, mimi simjui, sasa nitamtajaje?
Ah, yeye alikutuma ndo tuko yuko sasa hivi, mimi nataka mtoto, yeye anajua. Ndo ugomvi uliopo. Sasa mbona kama ni hivyo, mimi nahisi hata mwenyewe tu unaweza ukanitajia mimi nikamalizia.
Ah, mimi simjui. Inawezekana unaomba mtoto wa kila mwanamke, mbona hiyo ipo. Unajaribu jaribu, yani hiyo ipo. Wanaume si ndo tulivyo, unajaribu huku huku huku.
Sasa wewe kwa hiyo umetoka Dar umekuja Iringa kwa ajili ya issue hiyo au umepiga simu tu?
Ah, mimi kwetu Iringa hapa hapa. Nani amekwambia mimi wa Dar es Salaam? Au unanifahamu?
Si Ivan unaonekanaga mtandaoni wa mshikaji wangu.
Ah, da. Nimetoka Dar es Salaam nimekuja Iringa kwa issue hiyo, mpenzi wako amenisafirisha kabisa. Kwa hiyo unanifahamu vizuri brother kumbe.
Sasa nakuonaga mtandaoni wewe mwanangu. Sauti naona sio ngeni, nahisi ni wewe mwenyewe.
Haya sasa, ulikuwa unaona ya wenzako leo yamekubamba wewe mwenyewe tu.
Ah, unasababisha watu wanagombana wewe.
Sasa leo unasababisha wewe ugombane, tutajie hapa.
Kwa sababu mimi mahusiano ni vitu viwili tofauti. Kama na mtu mmoja labda anakuwa tu sionane naye mara kwa mara, kwa sababu yeye mwenyewe anajua niko busy na makazi yangu, sipatikani mara kwa mara. Nafikiri yeye mwenyewe anaelewa.
Ndio.
Eh.
Sawa, nani?
Sasa wewe kwenye kutaja jina hapo babu.
Sasa kama umtaji jina manake wapo wengi. Fadhili, mimi nakutaja live bila chenga hapa mbele ya kamera, yani hata michepuko yako ione. Wewe bwana unaitwa Fadhili, sitaji jina la pili, nataja jina la kwanza.
Eh.
Ehe, wewe tutajie, yeye mbona amekutaja wewe, na wewe tutajie mpenzi wako wa Iringa anaitwa nani?
Mama mtu.
Mama mtu. Maana ulisema ulikuwa unaniona kwa wenzako, leo yamekubamba, tutajie. Tupo live hapa bila chenga.
Vero.
Anaitwa nani?
Vero.
Da. Mbona mimi jina ambalo amenitajia sio hilo?
Ah, basi atajua yeye kama nimekosea. Mimi nahisi ni huyo huyo, mimi sina mwingine bwana.
Ah, brother, kuwa serious bwana.
Hiyo hapo ndo nimeshamaliza, siendelea tena kuongea.
Kabisa.
Ndo nakwambia.
Wewe umewezaje mzee?
Ah, hamna, mimi sinaelewa. Katika pilika pilika zangu za hapa na pale mimi sinaelewa. Tunaangalia mtu anayekuheshimu, mnaheshimiana.
Ah, kwa hiyo Vero
Madhaifu yako. Madhaifu yako anakuwa anayajua, ukimueleza kitu anakuelewa japo kidogo, ila unajua amenielewa. Sasa kwa nini usimtaje?
Da, na yuko peke yake.
Eh.
Yuko peke yake.
Ah, ndio hivyo, labda mtu wa pili ninayempenda kwenye maisha yangu ni binti yangu anaitwa Sheila. Hamna mtu mwingine.
Da. Sema mimi nikupongeze tu kumtaja kwenyewe umetisha vibaya mno. Maana wahehe.
Sasa mimi niko na mishe zangu nyingine hapo mwanangu, na mambo mengi ya kufanya. Si nishamaliza.
Vipi ndugu yangu?
Eh bwana, ndo yeye bwana, umempatia bwana.
Utaondoka.
Leo kwa hiyo sherehe tu leo.
Ah, uhakika, uhakika bro. Mimi sina mdishi, naongea kitu ambacho kiko lula.
Unaweza
Sinajua, mimi sinajua harakati zangu za hapa na pale, naelewa mtu wa muhimu yupi.
Ametuambia wewe dereva.
Yuko sahihi, yuko sahihi.
Maisha.
Ah, da, wao umetisha sana mzee Fadhili mwanangu.
Eh.
Sema shemu ianze ndoa kwanza ndo aje mtoto. Nasikia unataka aanze mtoto afu ndo ije ndoa.
Nikuta.
Eh?
Unasemaje tajiri?
Nasema hivi,
Naam.
hapo sema ianze ndoa ndo aje mtoto. Nasikia unataka mtoto afu ndo ije ndoa.
Ah, huu ni hawa.
Wauni si wanaongea pembeni hapo nawasikia.
Ah, wauni sana hawa wanawake hawa. Kusemaga tuanze kuoana mtoto baadaye. Ah, wajanja wajanja sana.
Ah, kwa hiyo msimamo wako ni ule ule kwamba anze mtoto ndo ije ndoa.
Eh.
Ah, sasa ukishamuoa manake akiwa ndani ya ndoa si unaamua tu kuzaa naye muda wote.
Alafu kwanza yeye amefanyaje challenge bila kunishirikisha?
Ah, sasa challenge hawashirikishani. Poa bwana Fadhili, mimi nikutakia siku njema sana my brother.
Haina noma mwanangu.
Sawa. Bwana mtazamaji, jamaa ametoboa bwana, amemtaja. Kwanza ananijua, yani sijui ni changamoto kunijua, sijui. Ah, eti umetoka Dar es Salaam umekuja Iringa. Ah, ila inaonyesha tu jamaa anampenda mpenzi wake. Kumtaja mtu sio mchezo. Mkoa mzima Iringa huko. Ah, huwezi jua anakutana na wadada wangapi, ila amemtaja huyo hapa. Yaani mwambie umetaja.
Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Eh bana, anatumika bwana bosi wetu bwana.
Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Anatumika sasa.
Mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine.
Sio mbaya bwana, nitaongea naye wakati mwingine, lakini nikuulize swali wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama wakati huu. Ikitokea sasa hivi nikakufanyia challenge hapo, mtaje mpenzi wako, utaweza kumtaja? Mimi naitwa Ivan Oneseven, King of Challenges Contents. Nyuma ya kamera fundi wa siku zote Nenga